Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea dua ya kumsomea mtu aliyengatwa na mdudu au aliyegongwa na mdudu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu aliyengatwa na mdudu au aliyegongwa na mdudu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimsomea hii dua ni mwenye kupona na mwenye kutokusikia maumivu, na pia hatojisikia na maumivu, na hicho kidonda kitakuwa ni chenye kupona kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua yenyewe iko wapi? Dua ipo katika Suratul Tauba aya 2 za mwisho. Suratul Tauba aya 2 za mwisho. Utazirudia rudia hizo aya 2 kwa idadi ya mara 66 huku unapulizia. Kila ukirudia mara moja unapuliza pale palipong'atwa au palipogongwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mgonjwa atakuwa ni mwenye kukosa maumivu na pia atapona kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.